Ndio mandugu zanguni bana, mmeamka poa? Hata mimi niko salama sana bana. Unaonako leo nini bwana? Nimekwanga nikikaranga nyama, nikikaranga kuku na zote zinakuanga tu tamu kweli, lakini leo tena mimi nataka kuanza kufanya kitu kingine nione, na najua itakuwa tamu. Nataka kukaranga chai. Kwani tunangoja nini? Si tuanze sasa. Niko mafuta tena na kitunguu. Ngoja kwanza tuwakishe jiko. Unajua hii dunia ni kujipata tu wewe, kujipea tu raha wewe mwenyewe, usijikazie katika hii dunia tu vitu. Sasa tunaweka mafuta kwa pan, naona iendelee kuwa moto, na ikiendelea kuwa moto huku kwingine tunaendelea kukata kitunguu, sinaona sambamba. Wacha nikate rutoko rutoko ndio ipate mafuta kweli. Tatu ile ngozi ya juu, alafu tuanze kupepeta kidogo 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 kidogo, ndio hiyo sasa. Ndio hii sasa nimeshatengeneza kitunguu sasa, na unajua mafuta ndio hii inachemuka, naona. Alafu hapa niko na mtamu si ya chai. Tunataka tuweke kwanza kitunguu kabisa, ikianza kukua golden brown. Tuchukuako tu chai kidogo tumwaye hapa bana, sasa karangike tu kwetu sawa, tukunywe na tukule tena na mkate avocado. Eh. Haya, ndiyo tunaweka kitunguu. Kitunguu ikiendeleanga tu kuiva hapo ndani, tutengeneze avocado. Avocado ndio mzuri sana, ni kuikata tu na katikati hivi, avocado ya kutengeneza blue band mkate. Unapatanisha na katikati. La vile vizazi ziko tu ndani. Wacha nilete hapa karibu sasa ndio uone. Naona sasa vizazi vile ziko ndani. Naona. Unaweka tu kwa bakuli chini. Nataka kuwa makini uone hii siri bwana. Chai ambayo imekarangwa inakuanga tamu zaidi sana. Watu wakikuwa smart katika hii dunia wa smart. Na kwa kweli katika maisha utakula vitu vinono ndugu yangu, tena vitu viko na utamu kabisa kukolea. Siri sasa nini mapea. Naona sasa. Naona sasa imekuwa mzuri hapa. Kitunguu sasa pale imeshaiva. Smart vile vitunguu zimeivako sasa. Chukuako ruchai mwaya ndani chikarange sasa. Ndio hiyo. Nakaranga chai. Ruchai ruzito rwa maziwa tunarukaranga kweli, utakuwa rutamu, nakwambia Mungu moja ndugu yangu pa. Rupate tu rumkate kama huu. Ona tu rumkate tu rupa. Ngoja tani, dunia kweli maisha ni tamu sana pana kuwa na stress. Kwa nini kuwe na stress kweli na uko na variety ya vitu kufanya? Nani sasa nimechukua avocado kweli. Nimetoa kweli kabisa. Sasa ni kumaliza, tuko katika mkondo ya kumalizia. Ni kama sasa imeisha sasa. Na chai najikaranga hapa kidogo kidogo. Alafu sasa avocado unaichapa chapa kidogo kidogo namna hii eh. Umeona? Unaponda ponda, unatandaza tu. Naona sasa imerudi square, alafu unafanya kitu moja. Jambo moja tu usiwahi sahau. Unachukua chumvi kidogo tu. Ona turutaka tu. Na rumwaya juu yake bana. Chumvi inasaidia tena kwa utamu inakuwa mingi sana. Hapa tutatoa slice kadhaa ya mkate. Kumbuka chai ndio inajikaranga vizuri, chai itatoka chai strong, chai ionekane, chai mnamu na utamu kweli kweli.
Kushinda kitu ya mchana ama usiku, si ndio? Sawa, usiende mbali, kaa hapo tu. Eh, chukua tu slice kadhaa kadhaa kama mbili nne hivi ya mkate tuweke hapo pembeni kweli. Chai umeiva sasa. Chukua kikombe bwana. Ruchungi. Chai sasa tunaichuja tu mdogo mdogo kweli. Umeona? Chai ambayo imekarangwa ni chai dunia ni chai strong dunia mzima, kuna chai kama hii. Hii ni chai ambayo sisi kama Waluhya sisi tunaitambua kweli. Unasikia lugha yetu ni kweli, tunajiforce tukiongea, nataka chakula iko na force. Nataka chakula strong bwana, kwa sababu lugha yetu bwana iti inakula calories mingi sana wakati tuna communicate. Sasa lazima tukule, tutoke na chakula ambayo imeitwa fortified, yani chakula kitu nuksi. Kitu Mtanzania aliwahi kusema sana sukunyo. Yaani chai sukunyo kweli. Nani chai imekarangwa sasa. Ay. Kusema kweli hiyo chai bana. Hey, chai ni strong ndugu yangu. Naona sasa zile mkate, avocado naweka juu. Naweka pande ingine, yani na balance inakuwa uniform. Nachukua slice nyingine na rufukava juu. Ule ruchai nimekaranga sasa kazi. Hapo ruchai ni strong. Hii chai kweli ni sukunyo, acha niwaambie tu. Chukua tu nyanya, mafuta weka kwa pan. Chukua chai ichemuka kweli. Karanga. Kitu natoka hapa sukunyo tu. Wanyire kipindi nasikia nyinyi hata mjui. Mwende mjaribu hata nyinyi pia, sawa? Mwache wivu. Nilipata panya inakulanga ukali yangu kibaki hapa kwa nyumba. Sasa nilikamata, zilikuwa kwa mtego kwa kubwa kweli. Kesho tupatane masaa kama hizi, nitakuonyesha vile tunapika hiyo panya. Nataka kukula hiyo panya nikarange vizuri wet fry. Na ukali siaka na kachumbari kupilipili kumpale. Hii dunia. Saa ingine Mungu anakuonekanianga, yaani chakula inajileta tu, ukali kidogo ni baki zako tu kidogo, hata ikumaliza na rupanya tunakuja kuvamia, na kumbe tunarukua nuboga rwa kwangu bwana.